Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mambo vipi?
Salama bwana, vipi hali zenu?
Safi. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Saleh,
Saleh ni mkazi wa Mbagala papa.
mkazi wa Mbagala.
Yes, bila shaka yeye ni mdau wa Young Africans.
Sahihi.
Jana tumeshuhudia mkutano mkuu, vingi sana ambavyo vimeongelewa, ajenda nyingi sana. Mojawapo tukianza na swala la bajeti. Bajeti ambayo imetumika mwaka jana ilikuwa ni bilioni 17. Mwaka huu msimu huu unaoanza Young Africans wanaweka bilioni 20. Wewe kama mdau wa soka lakini shabiki wa Yanga umelipokeaje hili?
Mimi kwanza hilo nimelipokea kwa mikono miwili. Nimeupongeza uongozi kwa jitihada walizozifanya. Kwa sababu utambue kwamba hiki klabu yetu ya Yanga haina mtaji, haina fedha. Wametokeza watu wafadhili, wawekezaji, wakatoa pesa zao mifukoni, wakaiendesha klabu kwa mwaka mzima. Matokeo yake imewalipa mashabiki, tumepata furaha mwanzo mwisho, kila mashindano, hakuna aibu katika mashindano. Kwa hiyo sasa, kutokana na mzunguko na bajeti walioitenga, imeleta mafanikio hayo tija. Kwa hiyo mwaka huu ujao wakisema waongeze bajeti, watu tunawapongeza. Pia kwa hesabu walizotuambia vile vile, tunapongeza klabu kwa sababu biashara klabu haikuwa na mtaji, lakini tunaambiwa leo imepata faida. Kwa hiyo sisi lazima tupongeze uongozi. Mimi sina hoja ya kuuliza maswali kwa nini? Kwa sababu mtaji ndio unaoleta faida. Faida iangaliwi ndogo au kubwa, faida na baki faida tu.
Sasa tumesikia pia baadhi ya wadau wakipongeza mkutano ambao umefanyika jana wa Young Africans. Unadhani kwa mkutano uliofanyika jana inapaswa vilabu vingine kuiga?
Ni mfano kwa sababu klabu inatakiwa iwe wazi. Iwe wazi vyombo vya habari, wanachama, kulikoni unaendesha mambo kimya kimya. Inatakiwa mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu klabu ikae, iwaambie wamefanya nini, wameishia wapi, wamepata nini na wanatakiwa waende wapi. Hii inaleta hamasa, kila mtu anaamini pale pana uwazi kiasi fulani, tunajua kulikoni ukikaa kimya. Unaona, maana huwezi kujua kinaendelea nini au hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo sisi tunaipongeza kwa uongozi na vilabu vingine inastahili waige hii. Unaona, maana mfumo wa uendeshaji wa klabu uko wazi sana sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa sababu sisi tumepita nyakati zote kama Yanga Afrika. Tumepita nyakati za bakuli, tumepita watu wanatoa hela mifukoni, tumepita klabu inakwenda inaonekana ina madeni. Sasa leo unaambiwa klabu imeingiza faida, maana yake madeni hapo hamna. Wamelipa madeni, wameendesha klabu kwa furaha na kiasi kimebaki. Kwa hiyo maana yake tunaenda hatua, tumetoka hatua moja tunaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo ukitengeneza budget kubwa, maana yake mafanikio yatakuwa makubwa na salio pia litabaki kubwa vile vile.
Stori kubwa sasa hivi imekuwa mwalimu kocha mkuu kutangazwa siku ya jana, ambaye anakuja kurithi mikoba ya mwalimu Nasreddine Nabi ambaye misimu miwili amekomba makombe yote ya hapa nyumbani, lakini pia amefikisha timu mafanikio kwenye msimu huu kwenda fainali kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Unadhani kwa CV yake ambayo ameitaja anaweza kuvaa viatu vya Nasreddine Nabi?
Unajua bwana, kocha kumleta ni kazi moja, kuja kufanya kuleta mafanikio ni kazi ya pili. Kwa hiyo mwalimu tumempokea, tumesikiliza CV zake, lakini tunangoja ataendeleza au la, kwa sababu hiyo ni kama vile una beti. Huo ndo mpira, huwezi kuhukumu moja kwa moja kocha bora kwa sababu ya CV za makaratasi. Je, atafanya, ataendeleza yale ambayo Nabi alishia? Kwa sababu ule Nabi alioacha ni mlima mkubwa. Ina maana kocha yote anakuja pasa avuke mafanikio aliyopita Nabi. Yaani akirudi chini maana yake kocha huyo bado. Sasa hatuwezi kutolea majibu ya moja kwa moja kwamba kocha bora. Tumuone kazi yake.
Okay. Watu wanampa mechi tatu ngao ya jamii, maana sasa hivi lakini mfumo umebadilika kuchezwa, ilikuwa wanacheza na Simba, wanampa mechi za Simba za ligi kuu mbili. Wewe unaambiaje wadau ambao wanaongea vitu kama hivi?
Mapema. Kocha pimu hivyo. Kocha anatakiwa umpe siku 90. Hata huyo Nabi mwenyewe alipewa muda miezi mitatu, Nabi aliomba siku 90. Mechi ya Simba na Yanga inatoa siku 90. Alafu sio kipimo sahihi cha kusema wewe mashindano utaweza. Unatakiwa uiandae timu kwa sababu kwanza kocha ni mgeni, wachezaji hawajui, unatakiwa kae na wachezaji chichi na miezi mitatu uangalie.
Anafanya nini? Huyo ndo mtu wa mpira. Mtu wa mpira lazima aongee hivyo. Ukisikia mtu anampa kocha siku mbili, siku tatu, kocha mpya, huyo sio mtu wa mpira. Umeelewa bana? Mpira unachezwa kwa kutokana na mwalimu kutengeneza timu. Sasa ametengeneza lini timu mwalimu? Kwa sababu mashindano tutajua anataka kuanza mapema tu. Agosti nafikiri. Mwalimu hajafika bado, hajaripoti. Anatakiwa aje kukutana na wachezaji wake. Imchukue mwezi mmoja, miezi miwili, aandae mazoezi, aandae timu, atengeneze mfumo wake kama anataka wachezaji wacheze. Kwa hiyo si chini ya miezi mitatu timu. Labda itamsaidia kwa sababu ile timu kama hataibomoa sana. Ikibaki kidogo wale wachezaji waliokuwa wanaanza first 11, kwa sababu Yanga ilionekana kama kuna mashimo tu wanataka wafikie. Huenda akawa haraka wachezaji wakaadapt kitu cha mwalimu haraka, lakini si mapema kuhukumu moja kwa moja. Kama mimi naongea mtu wa mpira, manake mimi mtu wa mpira. Na wewe mtangazaji umeniuliza kimpira, kwa hiyo nakujibu hivyo. Ukiona mtu anakwenda tu anaongea vitu hivyo, ujue huyo sio mtu wa mpira.
Yalitegemewa majina fulani hivi, magazeti yalivyokuwa yanaandika, kuna majina fulani makubwa hivi Afrika, wakina Ibenge, wakina Mosimane, ndio watu ambao walikuwa wanategemewa na magazeti yalikuwa yanaandika tetesi sana kuhusiana na hilo. Jana wakasema surprise, na kweli ikawa surprise kubwa sana kwa wadau wa soka. Hii surprise umeipokeaje, na labda unategemea hata kwenye dirisha kubwa likifunguliwa la wachezaji kuanza kutangaza utakuwa nao ni surprise tofauti na watu wanavyofikiria?
Kwanza ujue hizi habari za kuandika kwenye magazeti sio official sana, kwa sababu tulitegemea klabu itoe tamko kama ilivyoongea jana. Unajua gazeti sasa hivi wakati huu ni wa mavuno, biashara hizi gazeti, kwa hiyo watu wanafanya biashara. Mimi naamini sana lile neno rasmi linalotoka moja kwa moja official katika klabu, aidha website ya Yanga kama jana mkutano. Sasa ndo tunaamini kwamba kocha mpya anakuja na ndo fulani, unaona bana. Lakini ukiangalia kwenye magazeti kweli unaona kuna Pitso Mosimane, sijui kina Ibenge, makocha wengi tu, lakini jibu linakuja tofauti. Ni sawa viongozi walivyosema supply, maana hao watu wote walioandikwa hawakutokea hiyo supply haina yake.
Tegemea labda na wachezaji watakaokuja nao itakuwa surprise hivyo, maana kuna majina yanahusishwa.
Sasa hivi kama Yanga mimi naona inakuwa na usiri sana kwenye wachezaji wake, haiweki wazi sana kwenye usajili. Imebadilika mifumo misimu miwili mitatu Yanga, mchezaji wakisema basi anakuwa yule yule, lakini sio rasmi kwenye magazeti. Kwa hiyo bado nao tusubiri. Na pia hata hao wachezaji kusajiliwa ni kazi nyingine, kuja kucheza mpira ni kazi nyingine pia. Anaweza ukamsajili mchezaji akaja asikupe kile kitu ambacho umekitarajia. Kwa hiyo ngoja tuone.
Tunaona hata upande wa wachezaji wanaoachwa, watu wameona Bernard Morrison, kuna watu wamesikitika sana kuhusiana na Bernard Morrison kuachwa. Wewe ulipokeaje?
Morrison anakuwa na mchango. Mechi alizocheza ni ndogo sana. Yule ni mfanyakazi hewa kwa mwajiri wake. Hata angekuwa nani angepaswa amwache tu. Kwa sababu Bernard Morrison wenzake anacheza mechi zaidi ya 40, yeye hata 10 asijafika. Ana mshahara anapokea kwa wakati, kwa muda. Wenzake wanavuja jasho, yeye anapata hela. Yule mfanyakazi hewa. Na wengine wameshindwa kufiti kutokana na klasi zao ndogo. Hata wakiachwa sahihi.
Hapo hapo kwa mechi ambazo amecheza Bernard Morrison, kwa uwezo wake wa kimpira, unadhani Bernard Morrison angekuwa anatekeleza majukumu yake, anacheza mechi zote, ulikuwa unamuona wapi Bernard Morrison? Angekuwa anabaki hapa Bongo?
Angebaki Yanga Afrika, angebaki pale pale Yanga, angebaki. Morrison ni mchezaji mwenye kipaji, mchezaji mzuri sana, lakini Morrison ni mchezaji mjanja mjanja, anacheza mpira kwa vipindi vipindi, yani anatunza, naona inaji yake, huku akiendelea kuchukua mshahara. Sio makubaliano ya waajiri wake, ucheze kila mechi ukiwa na afya sahihi, ukiwa na bora. Lakini yule bwana ni mtu wa kila wakati yeye visanga tu, mara ruhusa, mara na injury, mara yuko jukwani. Sasa sio mchezaji, sio mtu wa mpira.
Wanaoenda kumchukua sasa, labda ikitokea klabu inayomchukua hapa ya Bongo, watakuwa wanaenda kufaidika na Morrison au wanapata jina la Morrison?
Wanafuata jina la Morrison. Tumeshuhudia wachezaji wengi wa aina hiyo hapo, sio yeye tu. Yaani maana mchezaji ukishapotea kwenye Simba na Yanga basi shughuli yako imekwisha kwa Tanzania. Kwanza hatapata zile morali ambazo zilikuwa zinamfanya pale Yanga, kila kitu alikuwa anapata wakati sahihi. Na katika Tanzania soka havizidi vilabu vinne ndio vinavyolipa hela kwa wakati. Klabu nyingine ni ubabaishaji. Sasa hapa Morrison alipokuwa analipwa kwa wakati na alikuwa ana ufanisi. Je, huko alikokwenda hakuna bonus, Mshahara mdogo, atajituma unategemea? Hawezi. Wanaongeza mzigo tu. Hawezi kufaulu.
Ya, tumeona katika zile posho za Yanga imeshiba karibia bilioni.
Ehe. Sasa kule hamna. Ile posho ndo mshahara wa mtu. Kule hamna, vilabu vingine anaenda. Simba na Yanga na Azam ndo anaweza kulipa vitu kama hivyo, na mchezaji hakupi kile kitu cha kutosheleza. Je, huko anakokwenda ambako hakuna posho, unaweza kwamba hata maji hakuna hapa bwana leo. Fanya mazoezi, atafanya mazoezi Morrison.
Pepo unavyoona sasa hivi mpaka sasa hivi wachezaji ambao wameagwa tayari tumewaona. Ambaye alikuwa anazungumziwa kuondoka ni Fiston Kalala Mayele, lakini tunaona kama upepo umekata hivi wa kuondoka. Unavyomuona yule anabakia pale kwenye viunga vya Jangwani.
Bwana ngoja tungoje dirisha bwana, kwa sababu 50-50 Mayele. Kwa sababu Mayele naye anaweza kutafuta maisha na klabu yoyote mpaka. Kwa hiyo tujajua, na official Yanga bado hatujapata. Mimi napenda sana kile kitu official. Tungoje dirisha tujue nani anabaki nani anaondoka. Lakini ukirudi Mayele bado ana mkataba mwaka mmoja. Kama kuna klabu imemfuata Mayele, maana anatakiwa iende kwenye klabu yake ikafanye mazungumzo ivunje mkataba wake. Lakini tunaona mpaka sasa hivi sidhani kama kuna klabu imekuja, labda zinalishia lishia tu, zinasema tu kwenye magazeti, lakini sidhani kama kuna klabu imeshafika ofisini direct kufanya mazungumzo na Yanga, Mayele amebakiza mwaka mmoja wakamchukua. Kwa hiyo yote kwa yote, ngoja tuone.
Unawaambiaje sasa mashabiki wenzako wa Yanga kutokana na kitu ambacho kimetokea jana mkutano mkuu, kwa yote ambayo wameyasikia, una kipi cha kuambia mashabiki wenzako?
Tujifunze. Na mpira unabadilika. Tumetoka kuongea muda mchache tu hapa sasa hivi. Shabiki, mwanachama, unatakiwa upongeze kwa hatua uongozi uliofikia. Sio unakaa tu pembeni uchangii kiasi chochote kwenye klabu, afu unabeza uongozi mafanikio walioyapata. Ni kurudisha nyuma na kuvunja nguvu watu. Wewe leo wewe shabiki kazi yako ni furaha. Klabu yako imekupa furaha msimu mzima. Umefurahi. Kisha klabu inakwambia katika furaha yako, mimi nimefanya mzunguko, sababu sasa hivi mpira unaonekana biashara. Hatukuwa na mtaji wa kuungaunga, lakini tumepata faida kiasi fulani. Wewe unataka upongeze klabu. Tena uipe moyo kwa mchango mbalimbali, kwa sababu sio mwanachama tu umekaa mimi mwanachama au mshabiki. Uchangii chochote, unui jezi, una kadi kwenye mipira vyenyewe viwanjani uhudhurii. Lakini kila kinachofanya uongozi wewe unabeza. Wewe unabeza tu, wewe unabeza tu, unabeza. Yaani hauna maendeleo, unabeza tu, kazi yako ni kubeza tu. Unaona? Sasa hawa sio watu wa mpira na sio watu wa mpira wa maendeleo. Mpira wa sasa wa pesa, mpira sasa biashara. Furaha inakuja na hela na biashara. Kwa hiyo tunafurahi klabu inafanya maingizo, inauza wachezaji, inaleta vikombe na inaleta hela, watu wanafurahi. Ndio klabu.
Kushukuru sana.
Asante sana bwana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.